Sawa kabisa, kwa sababu malazi, alafu wanapopita wakati mwingine unakuta wako uchi, wanapita watoto wa shule hapa. Kwa hiyo inakuwa unaelekeza nini watoto wadogo? Kwa hiyo swala liko sahihi kabisa. Alafu vile vile dada zetu inakuwa kama dharau, kwa sababu unakuta msichana mzuri mdogo anapatikana kwa shilingi 1000. Sasa uone kwamba hii ni dharau. Kwa hiyo bora akatafute tu kazi nyingine.
Walioitikia kikao pale kwa mkuu wa wilaya walikuwa takribani 16. Tukazungumza nao, tukawaambia operation tuliyoianza Mwananyamala inaendelea pia kwenye maeneo yao, kwa maana hapa ndio uwanja wa Fisi, eneo ambalo ndio danguro kongwe nadhani kwa Dar es Salaam na ndio danguro kongwe Tanzania. Hili limeanza kuliko madanguro yote. Tukiwauliza hapa wanasema lina pengine lina umri wa zaidi ya miaka hata 50. Lakini tumefika mahala tumesema hakuna linaloshindikana kama viongozi wote tutashikamana na tutakuwa kitu kimoja kusema hatukubaliani na machafu yanayotokea. Kwa hiyo jana baada ya kukutana nao tumezungumza nao na tukawaambia dhamira yetu iko pale pale kuhakikisha madanguro yote yanaondoka. Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia iko tayari kuwawezesha, kuwasaidia wale wote ambao wako tayari kusaidiwa. Kuna mikopo ya 10%, 4% vijana, 4% kina mama na 2% watu wasiojiweza, walemavu. Kwa nini wewe kama ni mwanamama, wewe kama ni kijana una nguvu, usije kuchukua mikopo ukafanya biashara halali baada ya biashara hii ambayo inatweza utu wa mwanadamu, utu wa mwanamke? Kwa hiyo wenye madanguro jana walituelewa, wakasema hawasubiri kupewa siku 7 wala wiki 2, wanaanza kuvunja jana ile ile. Tunashukuru Mungu, leo tumekuja hapa tumeshuhudia wale wote waliokuwa wanafanya biashara hatujawakuta. Madanguro yameanza kuvunjwa, wameanza kuvunja wenyewe bila nguvu ya serikali. Kwa hiyo nichukue fursa hii kama meya wa manispaa ya Kinondoni niwapongeze sana wenye madanguro kwa hatua hiyo waliochukua. Lakini niwaombe na wananchi wa Tandale hapa uwanja wa Fisi, jamani, biashara ziko nyingi. Hii sio biashara, hii ni biashara ambayo inaendelea kutuumiza, inatuua na tutapotea. Tukileta vipimo hapa tukipimana, nadhani wengi tutakuwa tumeshaathirika kwa njia moja ama nyingine. Ninyi ni mashuhuda, mmeona lipo tangazo pale tumeshuhudia linasema ngono hapa inauzwa kati ya shilingi 1000 na 3000. Je, watoto wetu wa shule wako salama? Hizo ndio nauli tunazo hapa kwenda nazo shuleni. Ina maana wakizikaa nazo wakija hapa wanapata huduma. Wakirudi kule unashangaa mtoto amefikisha miaka 18 anaumwa. Amepata wapi maradhi? Kumbe maradhi amekuja kuyachukua katika maeneo kama haya. Lakini angalieni hivi vyumba. Hivi vyumba kweli vinafaa kwa mwanadamu kushiriki hata hilo tendo la ndoa humu ndani? Havina hewa. Ina maana ukiingia tu kwenye hivi vyumba tayari ni maradhi moja kwa moja. Kwa hiyo niwapongeze ndugu yangu fundi, nani amekupa kazi? Ni mwenye nyumba. Mwenye nyumba. Sisi tutapita kuja kuangalia zoezi hili linaendeleaje. Tumesema hapa mkuu wa wilaya baadaye atatangaza na wapa siku ngapi, lakini tutapita tena kuja kuangalia mmetekeleza. Kama hamtatekeleza, ina maana sasa serikali itachukua hatua kama ambavyo tumechukua kule Mwananyamala. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo naomba mwana Tandale uwanja wa Fisi mjipigie makofi kwamba madanguro sasa